Katika topic ya siku ya leo ambayo ni topic tofauti kidogo, lakini it is almost the same. Leo nataka kuzungumzia kuhusu ujumbe the throne of grace. The throne of grace. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, the throne of grace. Open with me in the book of Hebrews chapter 4 verse 16. The Bible says, Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. The Bible says, let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tuligusia hii verse kidogo last week, lakini Bwana Yesu asifiwe. This verse is very deep. This verse ndio inatuonyesha tu in the New Testament ya kwamba kuna the throne of grace. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Of course in the book of Romans tunaangalia na tunaona vile Mungu anatuambia tuchague neema ya kwamba that now we are not above, we are not under the subjection of the law. The grace of God have taken over, lakini haikukuwa specific. Are we together? The only verse that inatupatia the specification ama inatupatia hii verse in a specific way, it is in the book of Hebrew hii chapter ambayo tunaangalia, chapter 4 and verse number 16. Inasema, let us therefore come boldly to the throne of grace. Hallelujah. This throne of grace tutaangalia leo. The throne of grace, it is a symbolic reference of the mercy seat. Bwana Yesu asifiwe. The throne of grace is a symbolic reference of mercy seat. You know mercy seat in the Old Testament. Si mnajua mercy seat in the Old Testament? Ile ambayo ilikuwa in the Ark of the Covenant. Kulikuwangwa na mercy seat huko ndani. Are we together? Na Bible inasema ya kwamba that the high priest would enter in the place of Holy of Holies. Mercy seat ilikuwa in the place of Holy of Holies. Are we together? In the Day of Atonement, ama kwa lugha ya Kihibrania inaitwa Yom Kippur. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Yom Kippur. Ilikuwa the Day of Atonement. The high priest would enter in the place of Holy of Holies. And this is what was happening. The high priest alikuwa anapatiwa, alikuwa kwanza anajivalia vizuri, kwanza anajitakasa yeye mwenyewe. Sawa sawa. Akijitakasa anatoa a sacrifice of a bull. Are we together? Akitoa a sacrifice of a bull, anavaa manguo, anavaa nguo zake ni white kabisa. Hizo zilikuwa zina signify purity. Are we together? They were signifying purity. So akiwa amevaa hizo manguo, he is a pure man. He is the only pure man ambaye anaweza kubeba dhambi za wanadamu. Hallelujah. Akiingia pale in the place of Holy of Holies, anaonekana Mungu akiingia pale, zile dhambi ambazo amebeba kwa ajili ya wana wa Israeli zinakubalika na Mungu. Sawa sawa. Lakini this is how the process ilikuwa inaenda. Baada ya kuvaa hizo mavazi, kulikuwa kunachukuliwa two goats. One goat ilikuwa for the sacrifice of the Lord, na kulikuwa na other goat ambayo ilikuwa inaitwa scapegoat. Are we together? The scapegoat zote zilikuwa, walikuwa na, wanaweka, wana cast lot. Unaona zile nini ku cast lot. Are we together? Oh, so walikuwa na cast lot, wanaandika moja ya Mungu na ile ingine yenye itakuwa scapegoat. So ile ambayo Imeangukia kwa upande wa Mungu, itakuwa sacrifice immediately. And then the high priest anapewa hiyo damu, si already imesacrificiwa, damu imewekwa mahali, anapatiwa hiyo damu na anaingia nayo in the place of Holy of Holies. Tuko pamoja? There is a reason I'm explaining this to you. Anaingia in the place of Holy of Holies na hiyo damu. Akiingia in the place of Holy of Holies, the first thing wakati atafika hapo, what is going to do, he is going to sprinkle. He is going to sprinkle that blood everywhere in the mercy seat. Are we together? In the place of Holy of Holies, he's sprinkling that blood. He's sprinkling that blood kila mahali katika hiyo room ya Holy of Holies, ana sprinkle hiyo damu. Are we together? Alafu baada ya kusprinkle hiyo damu, there are things wanazisemanga ya kwamba zilikuwa kuna maneno ambayo alikuwa anafaa azungumze, kwa sababu dhabihu ni tofauti tofauti. Sawa sawa. Kuna wengine wamekuja kwa ajili ya wameleta dhabihu fulani. Are we together? Kuna wengine wameleta dhabihu fulani. Unajua anaingia hapo kwa mara moja na hizo dhabihu zote, lazima akitoka hapo ahakikishe ya kwamba zimekubalika na Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Mnanishika? Anahakikisha before I leave here in the place of Holy of Holies, Mungu amekubali hizi dhabihu. Are we together? So hiyo ilikuwa mercy seat. So wakati tunapozungumza the throne of grace, the throne of grace, it was a symbolic of the mercy seat. Are we together? It is a direct symbolic reference of mercy seat. So right now we are not talking about entering in the place of Holy of Holies and pouring the high priest sprinkling the blood in the place of Holy of Holies and in the mercy seat. Right now, we are talking about the throne of grace. Everybody say the throne of grace. You are here because of the throne of grace. Hallelujah. It is through the, maybe haukujua, lakini what made you to be forgiven? You see, maybe somebody who preached to you hakukueleza mambo mengi, hata labda hakujua kuhusu the throne of grace. Lakini what have made you to be here today, it is the throne of grace. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa inasema ya kwamba, mstari huu unasema ya kwamba that let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help us in the times of need. Now, wacha tuingie similarities between the throne of grace and the mercy seat. The similarities between the throne of grace and the mercy seat. Most of them nimeziguzia kidogo wakati nilikuwa nawaeleza. So, one of the similarity, vile zilikuwa zinalingana ama zile zilikuwa zinafanana wakati tunapozungumzia the Old Testament na wakati tunapozungumzia the New Testament, what are the similarities between the throne of grace and the mercy seat? Number one, both represents God's glory and presence here on earth. If you can remember, wakati Mungu alikuwa anamzungumzia, both they represent God's glory and presence here on earth. Zina represent utukufu wa Mungu, zina represent uwepo wa Mungu hapa duniani. Sawa sawa. Kama unaweza kumbuka wakati Mungu alikuja kwa Musa akamwambia, nataka niweze kutengenezewa the Ark of the Covenant. Alimwambia Musa, I want to dwell amongst my people. Are we together? I want to live with them. Ninataka niishi na watu wangu. Ninataka nikae na watu wangu. Na jinsi ya kukaa, mtanitengenezea kikao. Sawa sawa. Hapo ndipo nitakuwa nakaa. Are we together? Mahali in the Holy of Holies kulikuwangwa na usiku imeingia hivi, Hakuna taa, lakini kuna utukufu wa Mungu. Huko ni kama kuna stima. Hakuna stima imekuwa engaged mahali. Sawa sawa. Lakini the place is full of glory. The place have light. Are we together? Hapo panaonekana pako na utukufu wa Mungu na hakuna mtu angeingia hapo. It was a place of God's dwelling. So wakati the high priest alikuwa anaingia kule ndani, alikuwa anaenda kupatana na Mungu macho kwa macho. Praise the name of the Lord. Are we together? Alikuwa anaenda kupatana na Mungu macho kwa macho. You see, and that is why Mungu alimwambia Moses, hakuna mtu ambaye anaweza kuniona. Bwana Yesu asifiwe. A high priest angeingia pale akiwa katika dhambi, kama hajajitakasa vizuri, hakuwa anatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That place was a holy ground. It was a place of God's dwelling. Mungu alikuwa anaishi pale. Utukufu wa Mungu ulikuwa pale. Are we together? So it was, haikukuwa tu mahali pa kucheza hivi hivi, ilikuwa ni mahali patakatifu. Na pia in the throne of grace, it is a holy place. This is the place that we have been given by our Lord Jesus. So both of them, they represent the glory and the presence of God here on earth. Are we together? Are we together? The good thing about the throne of grace, the throne of grace is not in a specific place. Are we together? Mnanielewa? The throne of grace iko mpaka sahi as I talk. We are under the throne of grace. Are we together? Right now, we are ruling to go under the presence of God. When a person gives his life to Jesus right now, he will be accepted. Ukienda kufanya evangelism kule nje, you carry the throne of grace with you. Tuko pamoja. Unabeba utukufu, unabeba hiyo kiti cha enzi pamoja nawe, unaenda unaombea mtu. Are we together? Hiyo it exists everywhere. When you go to China, you can pray to somebody and he will come to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Anaweza kuokoka. So it is a representation of God, of God's glory here on earth. Wakati Mungu anajidhihirisha katika maisha yako, unahisi utukufu wa Mungu, unahisi nguvu za Mungu, unahisi uwepo wa Mungu. The throne of grace is in this place. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na inatembea nasi kila mahali tunaenda. Number two, both are a place of salvation and deliverance. Both are a place of salvation and deliverance. Salvation, I have told you that probably wewe haukujijua na labda haukujielewa, lakini wakati ulipookoka, you are accepted because of the throne of grace. Hallelujah. Bible inasema ya kwamba we come to the throne of grace with boldness so that we may obtain mercy. Are we together? You obtain mercy regardless of who you are. I'm so much encouraged by the story of this guy ambaye alikuwa, who was the thief who was crucified together with Jesus. I usually say, huyo mwizi, he was probably the first person kufika huko. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. After the death of Jesus. Maana Yesu alimwambia, leo utakuwa na mimi. Na unajua Yesu alipokufa, that is when he went to the Hades. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? He liberated those people ambao walikuwa wanahitaji liberation, and then he took the keys of death. Hallelujah. Praise the name of the Lord. That now death does not have any power over you. Are we together? Now you can receive eternal life. You can receive everlasting life. Jesus took the keys. Tuko pamoja. So wakati huyu mwizi aliposema nikumbuke, alisema tu nikumbuke. He just surrendered his life to Jesus.
Na kumwambia tu nikumbuke. He surrenders his life to Jesus. Na Yesu akamwambia leo, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata labda angempatia specific time, lakini hakutaka kumpatia specific time. Alimwambia leo utakuwa nami. Bwana Yesu asifiwe. You will be with me. That was the first person ambaye tunajua ya kwamba huyo ndiye aliokoka. Imagine the first person after Jesus dying wa kuokolewa alikuwa mwizi. Alafu wewe useme ati mimi niko na dhambi mingi sana, Yesu hawezi niokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa kwanza kabisa kubenefit na ile damu ambayo Yesu alikuwa anamwaga msalabani hiyo wakati. The first person was a thief. Praise the name of the Lord. Are we together? He was a thief. Alikuwa huyo, hakukuwa kama Yesu ati innocent. Huyo alikuwa mwizi. He was guilty of the things he was going through. Hallelujah. Lakini he was the first person to receive mercy. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, hakuna kitu ambacho inaweza simama mbele za Mungu. Usiangalie huyo ndugu yako ama dada yako useme hawezi okoka. Nani amekwambia? Hallelujah. Anaweza kuokoka. Praise the name of the Lord. The first person to enjoy, the first person to receive deliverance through the blood of Jesus, he was a thief. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwizi. Yeye ndiye alienjoy the grace of Jesus as the first person. Wacheni niwaambie, tunafaa tuzidi kuombea jamii zetu. Haujui Mungu anaweza kuwaokoa. Haleluya. Njia za Mungu si njia zetu. Mungu ana uwezo wa kila kitu. Jambo lingine, tujaribu kuharakisha. Niko na mambo mengi siku ya leo, lakini sioni nikimaliza kwa sababu ya masaa. The next thing, it is a symbolic place where people approached God. It is a symbolic place where people approached God. Watu walikuwa wanamkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It was through sacrifice that people would draw closer to God. Sorry. Watu walikuwa wanamkaribia Mungu kupitia hii. Walikuwa nasongea kwa Mungu kupitia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie, right now we have the throne of grace. How do you draw closer to God? How do you approach God? Hallelujah. Bible inasema ya kwamba you come boldly in the throne of mercy. Are we together? Hivyo ndivyo tunamkaribia Mungu. Unaongea na Mungu wako. Are we together? You speak to your God. You talk to your God. You release yourself before the Lord. You can tell him anything. You are before his throne. Hakuna mtu anakusikia. Right now you don't need a priest. Hallelujah. Unatembea tu hapo peke yako katika hiyo kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, niko hivi na hivi. Hallelujah. Niko na unyonge huu. Acha nikwambie, usifiche unyonge. Praise the name of the Lord. Hata hawa watu ambao unaona ni watakatifu sana wako na unyonge zao. Usifiche unyonge mbele za Mungu. Ukijihisi uko na unyonge fulani, hebu mwambie Mungu, huu ndio unyonge wangu, huu ndio unafanya nisiende mbele. Praise the name of the Lord. Huu ndio unafanya nisipite kiwango hiki katika mambo ya kiroho, katika utumishi, katika kupokea baraka zangu. Bwana, hebu nisaidie na kuja katika kiti chako cha rehema, nikumbuke. Haleluya. Unaenda katika kiti chake cha rehema ukiwa peke yako, na Mungu naye hata kuacha. Praise the name of the Lord. Hapo katika hiyo kiti cha rehema, when I was looking at the mercy seat, nilikuwa naona ya kwamba that in the mercy seat kulikuwa kunanyunyizwa damu. Haleluya. Hiyo damu imebeba dhambi za wana wa Israeli wote, ikuwe wako 10 million, ikuwe wako 20 million, ikuwe wako 50 million, imebeba dhambi zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Pale in the throne of grace there is the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The blood that speaketh better things than the blood of Abel. The blood of Jesus has been smeared. Hallelujah. Unaweza kwenda anytime. You can demand for anything. You can demand for anything. Anytime. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwambia Mungu, nipatie, nikumbuke, nipatie hii, nitembelee namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umenyamaza hivi, you don't draw closer. You don't go near to the throne of grace. My brother, my sister, you are doing yourself a disservice. It is not you who died. Bwana Yesu asifiwe. It is not you who paid the sufferings. It was Jesus. Mbona unajizuia kwenda katika kiti cha enzi? Mbona unajizuia kwenda katika kiti cha rehema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona hutaki kwenda katika kiti cha rehema? Hiyo kiti cha rehema, damu ya Yesu iko pale. Iko tayari kukuweka huru. Iko tayari kuleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Iko tayari kuleta urejesho katika maisha yako. Mbona unajizuia kwenda katika kiti chako cha Yesu cha enzi? Bwana Yesu asifiwe. Hautapata ukombozi, hautapata urejesho ukikaa hivi. Lazima ujiachilie kila wakati. Unamwambia Mungu, I come before the throne of grace. Hallelujah. Have mercy upon me. Remember me. Let me obtain mercy from you. Praise the name of the Lord. Let me obtain mercy from you. You go there in the throne of grace. Ingine similarities, tunaona ya kwamba it is a symbolic place where God shows his mercy and love. Bwana Yesu asifiwe. It is a symbolic place where God shows his mercies. Ni mahali ambapo inafananishwa na mahali ambapo ama inalingana mahali ambapo Mungu anaonyesha huruma na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuona nguvu za upendo wa Mungu, nguvu za upendo wa Mungu, they are in the throne of grace. Are we together? Are we together? Hiyo verse ambayo sisi wote tunajua, for God so loved the world. The power of that love is in the throne of grace. Are we together? The power of this love it is in the throne of grace. Hapo ndipo we acquire love. Hapo ndipo we acquire mercy. And our lives never remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Are we learning something? Are we learning something? Quickly, wacha tuweze kuingia katika jambo lingine. Katika hii tunaona ya kwamba kuna vitu mbili in this verse. Tunaangalia verse moja leo. Katika hii verse tunaona iko na vitu mbili. Tumeona iko na, in this throne of grace we have two things in this throne of grace. Sawa? According to the book of Hebrews chapter 4 verse 16, we have mercy for our sins. And number two, we have grace for our needs. Watu wengi wanadhaningi ya kwamba katika hii kiti ni msamaha tu wa dhambi, utasamehewa and it is all. Soma Biblia yako vizuri. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba, ukisoma part B hapo inasema ya kwamba that we may obtain mercy and find grace to help us in times of need. Itusaidie wakati tuko na shida. Wakati uko na magonjwa uko na shida. Wakati uko katika umaskini uko na shida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ikusaidie wakati uko na shida. Hii kiti cha enzi haiondoi tu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia wakati uko na shida. Watu wengi hawajui ya kwamba kupitia hii kiti unaweza ambia Mungu, ondoa ugonjwa huu. Haleluya. Unaweza kumwambia Mungu, niondolee shida hizi ukiwa katika kiti hiki. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kiti cha enzi, kiti cha rehema na neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakukumbuka, maisha yako itakuwa tofauti. Biblia inatuambia ya kwamba, ya kwanza tunaona ya kwamba in this throne of grace we receive mercy for our sins. Number two, we receive grace for our needs. Hallelujah. Wacha kwanza tuangalie hii mercy for our sins. Wakati inaposema mercy for our sins, inamaanisha nini? Inamaanisha hivi: number one, you receive your sins, you receive justification that brings salvation. Are we together? Number one, mercy for your sins. You receive justification that brings salvation in your life. Sawa. And that one we receive it once. Mimi nilipokea mara ya kwanza from 2009 mpaka saa hii. I received justification. Bwana Yesu asifiwe. Now I am here together with you. I received justification. And I'm telling you, the place where you receive justification, it is on the throne of grace. Bwana Yesu asifiwe. Alafu haiachiangi hapo. Haiachiangi hapo. Number two, the next thing that you receive, hiyo unaweza kuangalia the book of Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Nasema ya kwamba salvation is not by works, not by anything. You receive salvation for free of charge. Are we together? Are we together? So it is not by works. It is not by what I have done that I have been saved. So justification that brings salvation, you find it in the throne of grace. Number two, you also receive sanctification that happens from time to time. Bwana Yesu asifiwe. You see, sanctification is repenting maybe on a daily basis. Some people repent after 1 hour. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There are people who can repent even 10 times in a day. Hakuna makosa. The more times you repent, the better. Bwana Yesu asifiwe. So that you may enjoy sanctification from the throne of grace. Are we together? You are sanctified. You are sanctified. So another thing ambayo the throne of grace inaleta katika maisha yako sio justification tu. Tulipofika hapa kwa wokovu, tulipofanyika wa Kristo, hatukuacha kutubu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi maisha ya kutubu. Are we together? Are we together? The sin of commission, the sin of omission. Unahakikisha umetubu. Kuna vitu umefanya leo ambazo you cannot even tell. Ulikwaza mtu na hukufikiria ulimkwaza, ulimwambia kitu tu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So hiyo ndio inaitwa the sin of omission. Are you together? And now that is why you are supposed to live a life of sanctification. Unakuwa sanctified, sanctified on a daily basis, sanctified in your life. Inakuwa ya kwamba you live a life of sanctification. So in that area yenye tumesema mercy for our sins, tunasamehewa dhambi mara kadhaa. Ya kwanza ni justification. Unaoshwa na damu ya Yesu kabisa. Makosa yote ambayo ulifanya mbeleni inasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika wokovu, wakati unapoendelea na maisha ya wokovu, unaendelea kurepent. Hiyo ndio tunaita ya kwamba sanctification. Bwana Yesu asifiwe. Pia hiyo ukienda in the seat of mercy hapo, I mean the throne of grace, utaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufike hapo kwa siku ya leo, lakini wacha niseme ya kwamba nimebarikiwa sana na natumai ya kwamba pia wewe umebarikiwa. Haleluya. Next week tutakuja, tutaweza kuangalia katika hii area ya how does this throne of mercy ama throne of grace help us in times of our needs. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tutaangalia hiyo na tunaamini ya kwamba Bwana atatusaidia. Hebu inamisha kichwa chako mbele za Bwana. Kama unaweza mzungumzia Mungu, mwambie nasongea katika kiti chako cha enzi, nasongea katika kiti chako cha rehema. Bwana nihurumie. Bwana ninataka neema, nionee huruma Bwana. Nasongea katika chako cha rehema, nionee huruma. Baba unikumbuke, unisaidie, unitembelee, unionekanie katika jina la Yesu. Naomba Bwana, chochote ambacho kinaweza kunizuia, I bring it in the throne of grace. I bring it in the throne of grace. Any limitation in my life, I bring it in the throne of grace. Anything that may stand against me, I bring it in the throne of grace, where the blood of Jesus, the blood of the Lamb of God, have been sprinkled in the throne of grace. I bring it in the throne of grace, and I pray, Jehovah God, the Lord, you may deal with any matter. You may deal with any situation in the name of Jesus. Chochote ambacho kinasimama mbele zako, iweke katika the throne of grace, na Bwana atakukumbuka siku ya leo. Asante Yesu. Tunakushukuru, tunaomba Bwana ukazidi kutusaidia, ukazidi kutuonekania. Bwana, mafunzo haya iweze kutusaidia, iweze kusaidia na wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wabarikiwe, wawekwe huru, wajue kiti chako cha rehema Baba kinaweza kubadilisha maisha yao. Tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Yesu. Tumeomba na hata tumeamini. Hebu sema amen kubwa. Hallelujah. Are you blessed? Are you blessed? Mungu aweze kuwabariki sana. Karibu sana.